Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme.
Naitwa Mheshimiwa Msukuma, mbunge wa jimbo la Geita. Kwanza niseme nawapongeza sana wananchi wangu wa jimbo la Geita kwa kuniamini kwa mara nyingine. Na mimi tulivyokuwa tunafanya kampeni wameniomba nihudumu miaka 25. Kwa mapenzi makubwa kabisa nawaeleza wananchi wangu, nitaendelea kulitumikia jimbo langu, nitalionea wivu kwa nguvu zangu zote, nitalilinda kama ninavyolinda mboni ya jicho langu. Sitakubali mtu yoyote acheze na hilo jimbo. Lakini la pili, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Magufuli alivyokubali kupita kwenye jimbo la Buchosa na jimbo la Geita. Alivyofika pale kwenye kijiji cha Kasota, tulimuomba kwamba tulishapandishwa hadhi ya kituo cha afya Kasota na katibu mkuu Chaula wakati wa naibu katibu mkuu TAMISEMI kwa barua, lakini kumekuwa na mizengo ya kukipandisha kile kituo. Tukamuomba kupitia diwani, tunakuomba Mheshimiwa Rais utupandishie kwa sababu jiografia ya jimbo langu sina kituo cha afya. Mheshimiwa Rais akatoa amri pale pale kwamba isizidi mwezi wa 11 tukamilishe mapungufu. Mkuu wa mkoa utafungua kwa niaba yangu. Tumeweka nguvu kubwa sana sisi kama halmashauri kwenye pesa ya CSR, lakini na mapato ya ndani kukamilisha na kutekeleza agizo la rais. Mimi mbunge nimetoa pesa yangu ya mfuko, nimeweka ambulance, nimeweka vitanda, nimepeleka vitanda zaidi ya 10 na kitu pale kwenye kituo. Diwani wangu ameanza kujenga kuanzia msingi. Tumekuta ni zahanati ya chumba na sebule, leo tumefungua kituo cha kwa michango ya wananchi wetu na mambo mengine ya halmashauri. Sasa kitendo ambacho kilifanyika jana, natuma salamu kwa mkuu wa mkoa, usirudie hii biashara. Hii biashara imetutesa sana kwenye jimbo la Geita mjini. Geita mjini kila kitu alikuwa anasema mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa. Ikafika wakati wa uchaguzi mbunge anaogelea tu, hamna alichokifanya. Sasa natuma salamu. Mimi nafanya kazi na serikali, nakubali. Lakini sehemu ambayo mbunge amefanya kazi, sehemu ambayo mbunge ana uelewano mzuri na ofisi yako, unatorokaje wewe unaenda unapitia mzungu wa GGM kwenda kufungua kituo cha afya? Mimi niko pale pale, siariki. Kuna siri gani? Unafika pale unakaribisha mzungu, halafu hukaribisha hata diwani wa pale, yuko pale pale, unatupiga kazi. Unataka kuniwekea mbunge kwenye jimbo langu? Sitakubali, nina wivu na hili jimbo. Hey, atakufa beki afe kipa. Jimbo hili la Msukuma halitaki mambo ya mchezo mchezo. Sisi tunafanya kazi na halmashauri yangu pamoja na serikali kuu na serikali yote ya mkuu wa mkoa. Hakuna magendo wala hakuna siri. Nipewe heshima kama mbunge. Sitakubali mimi kuburuzwa. Eti nasikia mkuu wa mkoa anazindua mradi. Natuma salamu na wabunge wengine, kuweni na wivu na majimbo yenu. Mkileta huu mchezo, mwishowe hawa wanatupangia wabunge wa kuweka pale. Nimeona kwenye uchaguzi huu, mimi ni mbunge nayejitosha kusema, na wananchi wangu wameshangaa. Tafasiri yake wananchi wangu watasema labda mbunge ni mtoro, hakuwepo, hashirikiani na serikali. Mimi na upendo mkubwa sana na serikali. Kama rais amesema na ametekeleza ahadi yake, mimi unanikwepa kwa sababu gani? Mimi ndo niliyemuomba rais. Mimi nimepeleka ambulance. Huwezi kusema hata mbunge amecontribute ambulance. Unaenda kumsimamisha mzungu, ameleta dawa ya usingizi. Hiyo kitu haiwezekani. Tunakubali, tunafanya vizuri, tunashikana na mgodi, lakini kwenye masuala ya kijamii yoyote yanayofanyika kwenye jimbo langu lazima nipewe taarifa. Hii natuma salamu, ikijirudia tena mtapita kushoto, mtapita kulia, tutakutana jimboni. Mimi sikubali kwa sababu bado nalipenda jimbo langu, na hili wakuu wa mikoa wengine kweni tu wastaarabu, sisi ni wenzenu. Ni lazima unapoenda kufanya tukio kwenye jimbo la mwenzio, hata rais hata waziri mkuu anapokuja hawezi kuvamia akaacha kuwa na mkuu wa mkoa. Itakuwa serikali ya ajabu. Anakushirikisha mkuu wa mkoa, unaandaa timu yako. Na mimi ni sehemu ya uwakilishi. Unaendaje kufanya tukio kubwa la kuzindua kituo ambacho mimi nimekigharamia, nimebeba mawe, tumechangisha watu miaka 5, halafu unaenda kuzindua, mbunge hayupo, diwani hapewi nafasi ya kuzungumza, halafu tukupigie makofi kisa mkuu wa mkoa? Hiyo kitu haiwezekani. Ninatuma salamu kwa mkuu wangu wa mkoa. Mimi jimbo langu nasema tena no. Ukija kule tunakwenda wote kwenye kazi za maendeleo. Huwe unachimba mziki tutaenda wote, kwenye starehe tutaenda wote. Hili la jana hili limenifedhehesha sana. Hivi jiulize nyewe waandishi wa habari. Sasa mimi nikienda kwenye kile kituo cha afya naenda kusema nimekuja kufanya nini? Mbona hukuwepo siku ya uzinduzi? Halafu nataka mimi nianze kuzomewa mimi ubunge wenyewe ndo kwanza kumekucha, nataka miaka 25 kama niko hai. Kwa hiyo ndio maana nikaanza kwa kusema Ninatuma salamu kwa serikali ya mkoa wa Geita. Sisi wabunge wote wa majimbo ya Geita tunafanya kazi vizuri na serikali. Tunafanya kazi vizuri sana na wakurugenzi wetu. Hakuna mambo ya kuchengana chengana, labda kama mna ziara ya kushtukiza. Kituo cha afya nimekifungua, haya, nimeleta dawa ya usingizi, nimeleta kitanda, nimeleta na nini na nini, halafu hamna daktari bado wana nesi. Mimi nashiriki vitu vya kipumbavu. Kituo cha afya kinakuaga na daktari. Na wewe ni mkuu wa mkoa, chomoa mahara, leta daktari tuzindue wote. Huwezi kuniburuza, twende pale alipofungua kituo cha afya. Hakuna kutaka sifa za kwenye TV. Kwenye TV unafanya kazi ili rais afurahi. Wewe unamfurahisha tu kiongozi kwamba tumefungua kituo cha afya, unaweka na mavitanda, halafu hamnapo mganga. Tunapoenda kufungua kituo cha afya, angalau tungekuwa na mganga mmoja, ndo hazi. Manake hatuwezi kufungua kituo cha afya halafu tunaendelea kuwa na zahanati. Ninatoa hii kwenye moyo wangu. Bahati mbaya au nzuri, mimi nimezaliwa sio mwoga. Inawezekana kuna wabunge wengine wanaogopa kwenye mkoa wangu, lakini tumejifunza kwenye jimbo la Geita mjini. Anzeni kuwa na wivu kama wa kwangu. Kama mmechoka ubunge, pigweni kanzu. Lakini mimi ambaye nataka ubunge wangu miaka 25, hakuna kitu kitaingia jimboni sijui. Na mimi niko huku huku saa yote, hata niwe Dodoma nitaendesha usiku kucha niende kwenye jimbo langu. Nina wivu, ninalipenda. Nimepeleka salamu mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na wengine, serikali yetu ya wilaya na ya mkoa. Tufanye ushirikiano, sisi wote ni serikali moja. Hakuna mbunge wa upinzani, mimi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Hakuna mambo ya kupigana kanzu.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.